Mtazamaji wa Ayoma TV, tumekutana na Silas Mbise, golikipa wa klabu ya Coastal Union, kuelekea mchezo wa Coastal Union dhidi ya Simba, mchezo ambao timu yao inatarajiwa kuwa mchezo mgumu. Kwako Silas Mbise, umejiandaa kwa kiasi gani kuikabili Simba?
TUMEJIANDAA vizuri kutokana na mazoezi yote tuliojiandaa kutoka likizo tulipopata. Tumeanza mtiririko mzuri mpaka leo hii, wachezaji wote tuko vizuri. Hasa mimi nimejiandaa kwa makini zaidi kwa kabili hiyo Simba siku ya Alhamisi, na mimi tutafanya vizuri zaidi.
Eneo ambalo wewe unachezea ni eneo ambalo limeshika mioyo ya washabiki wa Coastal Union, kwa maana ndio eneo ambalo linaamua matokeo. Wewe kama mchezaji, mchezo huu unautazama vipi? Mnazungumza nini na wachezaji wenzako kuelekea mchezo huu?
Mchezo ni mgumu, unahitaji umakini zaidi kutokana na changamoto ya mashabiki uwanjani watakavyokuwa wamejaa, kwa nafasi za kuongea uwanjani hazitakuwepo. Yaani tutakuwa tunaongea lakini hatakuwa tunasikilizana, lakini mwalimu amekaa na sisi katuambia tuongeze umakini kwa sababu zile lugha za uwanjani hazitokuwepo. Unaweza kumwambia mwenzako mko karibu hata hapa sikusikii, lakini katusisitiza sana umakini. Kwa kila mmoja nadhani ata participate nafasi yake, tutafanya vizuri zaidi.
Kwa kweli ni mchezo, ikifika mechi za Simba na Yanga huwa unahisi nini kwenye benchi ya ufundi kwa nyinyi kama wachezaji ambacho kinakuja kwenye akili yako?
Huo mchezo ni mgumu pia, una pressure zaidi, lakini sisi kama wachezaji tunajua ku maintain pressure na tutafanya vizuri. Kwa upande mwingine ni mechi rahisi sana kuliko mechi zote, tofauti labda na KMC, Azamu na mechi nyingine, lakini pia kwa upande mwingine ni ngumu sana kutokana na mchezo utakavyokuwa umejiandaa wewe mwenyewe.
Maana leo kusema kwamba ni mechi rahisi kuliko mechi zote.
Ni mchezo rahisi kwa sababu ni timu ambayo inacheza kwa maelekezo sana. Tofauti na timu nyingine, na naweza kusema labda hizi timu nyingine kama Azamu, KMC na nyingine, lakini ni timu kubwa ambayo inacheza kwa mpangilio, ndio maana nasema ni mechi rahisi sana.
Labda tuambie eneo ambalo wewe unachezea sasa hivi umekuwa na soko kubwa labda kwa wachezaji na nini kushift kuna timu zingine. Kwako wewe eneo ambalo unatazama nini, market kwako iko vipi kwenye sokoni kujiuza kwa timu zingine?
Market kwa upande wangu ni kubwa sana, lakini nasema kubwa kwa sababu ukifanya vizuri zaidi market inakuwa ni kubwa, lakini ukifanya vibaya market haitakuwa kubwa sana. Lakini mimi na focus kufanya vizuri ili market iwe nzuri zaidi. Ndio.
Mmoja kati ya magolikipa ambao ana uwezo mkubwa sana kwenye timu.
Ndio.
Unaambia nini mashabiki wa Coastal Union?
Mashabiki wa Coastal Union naomba waje kwa wingi, watupe support wachezaji wao, kwa sababu sisi tumejiandaa kisaikolojia, tumejiandaa kwa kila kitu, lakini uwepo wao uwanjani itatupa support kubwa sana sisi wachezaji.
Shukrani sana.
Asante sana.